Ni siku ya tatu katika jengo hili lililoporomoka katika mtaa wa Embakasi na hali ya simanzi imetanda mahali hapa. Ni eneo ambalo limeshuhudia maafa ya watu wanne waliozikwa kwenye vifusi vya nyumba hii iliyoporomoka siku ya Jumanne. Na hii leo wanajeshi waliongoza uokoaji katika eneo hili walifungasha virago baada ya masaa 48 ya kutafuta wahanga, na madai ya kuwa zaidi ya watu 14 wamezikwa kwenye vifusi vya nyumba hii yakapuuzwa kama uvumi. Waokoaji waliondoka eneo hilo na kudokeza kuwa wanaimani hakuna maiti wala yeyote aliyesalia hapa. Kilichosalia ikawa ni kuweka mashahada ya maua kama ishara ya kutoa buriani kwa waliofariki.
There was a lot of rumors coming in and wrong information. First of all, there was information that people were communicating with telephone from, and one of the persons who was supposed to be communicating, when we got to the telephone, he was in a bad drunk someplace. So such things really distract our attention.
Kwenye hafla tofauti, katibu wa baraza la jiji Philip Kisia alidokeza kuwa kungali kuna majengo mengi yaliyojengwa kiholela na iwapo hatua hazitachukuliwa basi huenda kisa cha hapo juzi kikajirudia kwa mara nyingine.
My directors under very strict and firm instructions that we must demolish. We shall not spare anybody. Whether that person has political connections, whether that person is in parliament, it will not matter. We shall demolish. You'll continue to take us to court, but we are asking the judiciary to help us.
Maeneo ambayo yametajwa kuwa na majengo yaliyo na ujenzi usiodhabiti ni eneo la Tasia, Pipeline, Kahawa Wendani, Umoja na baadhi ya maeneo huko Kayole. Baraza la jiji limekuwa lawamani kwa kuidhinisha ujenzi wa majengo ambayo hajafuata kanuni zinazotakikana, na hii leo walijitoa lawamani kwa kisingizio kuwa wateja wa majengo hayo wamekuwa wakikimbia kotini kugeuza matakwa yanayohitajika kama yalivyopendekezwa na baraza la jiji. Na hata bungeni wabunge walizua kiwewe kuhusiana na yaliyofanyika
While I send my condolences to the families that lost their loved ones in this tragedy, I want to make it known, Mr. Speaker, that as it stands, we can only delay the occurrence of such tragedies, but we will not stop them. Mr. Speaker, the only way we will be able to get to the bottom of these problems is to address the overwhelming lethargy at City Hall.
Unfortunately, when the council has taken enforcement actions on unauthorized constructions, the public has on a number of occasions risen to protect the developers who violate the law and rights of the citizens.
na lawama kutolewa kwa baraza la jiji kwa kulegeza kamba kuhusiana na kanuni za ujenzi. Ann Ngugi, KTN Leo, Nairobi.